Mamia ya wananchi wamejumuika kwa pamoja na viongozi wa vyama, serikali na vikosi vya ulinzi na usalama katika mapokezi ya Mwenge wa Uhuru ambao umeanza rasmi mkoa wa Kaskazini kisiwani Unguja. Mapokezi haya ya mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu wa 2019 yamekuja kwa namna yake ndani ya wilaya hiyo baada ya viongozi wa vyama vya upinzani kuonekana kujumuika kwa pamoja na kuunga mkono mbio za Mwenge, hali ambayo si kawaida sana kutokea. Nimezungumza na mkuu wa wilaya ya Kaskazini B Rajab Ali Rajab nikitaka kujua ni lipi lengo la kuwaita viongozi hao wa upinzani, na haya ndiyo aliyoniambia.
ADC wapo na SP wapo, kuna vyama kama vinne wapo. Wasiwe ni katibu wao wa wilaya ndo ambaye nimempa nafasi ya kuzungumza kwa niaba ya wenzake, lakini viongozi wapo na tumewaalika viongozi wa vyama vyote, tumepeleka barua sisi kama serikali ya wilaya. Nilimwagiza katibu tawala andika barua kwa viongozi makatibu wa vyama vyote vya siasa ambavyo vimepata usajili, na tumeyafanya hayo makusudi kwa sababu chombo hichi, mwenge huu sio mwenge wa chama cha siasa, ni mwenge wa wananchi wote. Kuwa mtu yuko upande mmoja wa chama cha siasa haimaanishi kwamba ule uraia wake wa Tanzania unavuka. Kwa hiyo nimewaalika ili tuendeleze tu ule ule umoja na mshikamano wetu katika masuala ya kitaifa, na mimi nawashukuru sana kwa kushiriki kwao, maana ushiriki wao umeweza kutuonyesha sasa kwamba tunaweza tukashirikiana katika mambo ya kitaifa licha ya kwamba tunatofautiana kimawazo katika mambo ya siasa.
Hayo ni majibu ya kwake mkuu wa wilaya ya Kaskazini B. Lakini hali ikoje kwa viongozi hao? Nimezungumza nao na kwa bahati wamefunguka.
Tumeshiriki masuala ya mwenge kwa sababu moja kuu. Kama chama cha upinzani tunahitaji maendeleo. Kama chama cha upinzani sisi lengo ni kuchukua hatamu za dola. Hatutokuwa tayari kuwazofisha wananchi, tuko tayari kushirikiana na wananchi kwa maendeleo, na ndio maana tukashiriki mbio za mwenge, kwa sababu lengo kuu ni maendeleo kwa jamii na kwa wananchi kwa jumla, na ndio maana tukashiriki kwa pamoja. Hatukuwa na nia kwamba tupinge maendeleo. Lengo letu ni kuleta maendeleo yaliyopo yazidi kuwa makubwa zaidi, ili faida ipatikane kwa jamii.
Tumepokea mwaliko kutoka kwa mkuu wa wilaya na viongozi wenzake kwamba tushiriki Mwenge wa Uhuru. Hili tumelipokea kwa furaha na tukakubali, na tumeshirikiana naye toka asubuhi hadi muda huu. Tunapongeza miradi yote kwa sababu CUF haijakataa maendeleo, iko kimaendeleo zaidi. Kwa hivyo tumeshirikiana naye toka asubuhi hadi muda huu na tuna support miradi yote iliyofunguliwa na iliyokaguliwa, tuko pamoja nayo. Na watoa wasiwasi wanachama wetu wa CUF kuhusu wilaya hii, sababu ina historia. Hadi sasa tunavyozungumza tuna mbunge. Kwa hiyo zaidi naona ina majimbo manne. Tegemeo langu ni kuchukua majimbo matatu: Kiwengwa, Mahonda pamoja na Bumbwini. Haya ni majimbo mkakati. Hii inatoa wasiwasi kwa nafasi yangu, natamka hilo rasmi.
Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.